Mfano, yaani huyu naye kutwa kucha kiguu na njia. Huyo mmea anampikia saa ngapi sasa?
Tena mjomba, sio mabegi tu. Twende ukanionyesha na chumba changu cha kupumzika.
Obi kijana wangu, mimi nimefanya yote haya kwa lengo moja, kukusaidia tu. Maana naona mapenzi yanakutesa sana.
Sio fair hivyo. Na mabegi yenyewe ndo makubwa anko. Ndio umehamia?
Hao hawapo hao.
Mama, hata mimi sijui. Kanikasirikia tu.
Sijuzi tu hapa kidogo tu ya banani. Alafu unajifanya unamjua. Oya we. Tusiponzane unajua.
Lakini nachokuomba muyaweke sawa. Msamee Mina.
Kumbe aliyoniambia yote ni ukweli. Hivi wewe hata kwenye upepo mshumaa wako hauzimi?
Kelele wewe. Shoga yako yupi? Na kumtaka ndo nani? Huwezi kumtaka. Takataka huyo. He. Alafu nadhani mnajisahaulisha kwamba mimi ni nani, si ndio? Nitaonyesha show wapumbavu nyie.
Wewe. Mimi naogopa. Fanya haraka uondoke humu ndani.
Ndo hadi kwenye majumba. Na iko kifupi. Huoni aibu?
Nadhani akili za rafiki yako unazifahamu. Hawezi kwenda kumwambia mke wangu kwamba kaniona hapa.
Hata kwa bakora. Kwa nini? Lazima utaoa.
Hakuna usalama wala hata hiyo kinga yenyewe. Danei, unajua kete?
Ah, Obi. Naweza kukuteka wakati wewe ndio ulianza kuniteka tangu siku ya kwanza.
Ya boss. Nishaongea naye. Alafu hivi soon anakuja.
Mama, hiyo sababu ile tambikiza.
Unaanza kufika unaleta dharau. Kwa hiyo mimi sina akili.
We, haupo sawa. Unanificha eh?
Nilikuwa napita. Nikaona sio mbaya nije kumpa hai shemu.
Steve, acha ujinga, jiheshimu. Huyu hapo mdogo wetu.
Chi, kwa utoto gani huo niliokuwepo nao? Hebu nigeinyanya mimi niondoke zangu, maana naona mambo meusi tu hapa.
Hii nakupa kwa faida yako. Ongea na watu ili uweze kujilinda na kujiendeleza. Mafanikio yako yapo kwa watu.
Mimi ni mtu salama kabisa. Alafu sikufahamu. Ningependa tutambuane.
Kama dada yangu ameshindwa kukunyoosha, mimi nimekuja kukunyoosha sasa. Wewe utanyooka hivi.
Kete oh, kite kete ya mapenzi, sina wa kumwambia maumivu yangu moyoni, nabaki na ugu.